Mtego wa shetani kuondoa hatima ya mtu, hatima yako nzuri, ya mume wako mzuri ambaye alitakiwa awe mume wako, yani muwe na amani ya maisha yenu, lakini shetani anachukua hatima zenu, anaenda kujichezea, anachukua nyota yako ya kuolewa, anaenda kuifanyia kazi kule. Haleluya. Yule dada nikaomba naye kwenye simu tu, siku ya kwanza, siku ya pili akapiga simu tena, mbona bado napewa talaka? Nikamwambia tulia, uko wakati wa Mungu. Haleluya. Nikamwambia dada yake, mwambie mdogo wako awe na imani, ainue pahali pa imani yake. Ukiinua viwango vya imani yako utaona Bwana anavyofanya live. Juzi talaka keshapewa, keshafukuzwa, amekaa kama miezi ishakuwa mitatu. Miezi mitatu. Juzi mume wake anainua simu, anasema mke wangu nakupenda. Sikujua kumbe wewe ni mke wangu. Siangalii mama hakutaki, siangalii ndugu zangu hakutaki, lakini mimi nataka nikurudishe. Akanipigia simu, mwambie huyo dada, yaani mume wangu kanipigia simu, ananiomba msamaha, anatoa machozi. Nasema ukimkubali Yesu, thamani yako inarudi mara moja, inarudi mara moja. Waliokuwa wanakudharau, wanasema hufai, wanasema hauna lolote, lakini siku moja utaona ushuhuda wa Mungu anapokutendea, utakuwa unatoa machozi tu. Haleluya. Utakuwa unatoa machozi tu. Nikamwambia haya, kama kasharudi waendelee na amani ya Bwana. Mimi sijaolewa. Sijaolewa, naombea ndoa sasa, sijui itakuwaje. Haleluya. Chapia Yesu makofi ya juu. Lakini hatima yako ikiwa mikononi mwa Mungu, yani Babeli ilipoingiwa na kiburi, ule mji wa Babeli, mfalme wao, yule mfalme wao alipokuwa ameteka mateka watoto wa Mungu, ameteka mateka, lakini Babeli imesimama. Nebukadneza ndiye mfalme wao, ana kiburi kweli kweli, anasema mimi nina dhahabu na miliki dhahabu, kwanza hawaniwezi, nina majeshi makubwa, kwanza majeshi yangu ni zaidi ya majeshi yote ya Israeli. Lakini liko jeshi moja, jeshi lipitalo majeshi yote, jeshi la mbinguni linaweza kutetea hatima ya maisha yako, hatima ya maisha yako ikasimama pale pale. Kusudi la Mungu litainuka, kusudi la Mungu litainuka, litachipuka kwako. Tazama nilipoingia kwenye chama kile, nikikutazama dada yangu muumini na kuona mbinguni uendi. Unapokuwa mbinguni uendi, na kuhurumia sana. Halafu nikapewa akili moja, dunia yote naiona kama iko kwenye kiganja changu namna hii. Nina kiburi. Yaani ningekwambia mama yangu angekuwepo hapa angewashuhudia. Mama mwenyewe yani ukiniita niitike. Sijui. Haleluya. Nikikupita nikikusalimia, yani ni mkubwa wangu, lakini nikusalimie siwezi. Napita kwa sababu tokea unakuja na kuona. Haleluya. Tokea tunaanza kupishana tu na kujua. Na kujua. Siku moja niko kwenye matembezi yangu, tukaanza tukakutana na jini. Yaani nyinyi mnapishana majini. Tukakutana na majini. Jini. Nilikuwa na dada yangu haelewi chochote, lakini napishana naye. Dada yangu anasalimia sasa hizi yule dada. Yes. Unamwona ni dada, lakini tayari sasa yule ni mdogo kwangu, anapita namna hii. Haleluya. Mkuu unapita, mkuu unapita pale. Haleluya.
Lakini ukuu ule haukuwa na faida yoyote. Hata kama naweza kukupambanua, lakini haukuwa na faida yoyote. Lakini ukuu nilionao sasa, ninaweza kusema Freemason haina akili kabisa. Freemason haina akili kabisa. Wala mkuu wa Uajemi hawezi kusimama juu yangu akaweza kuniua, akaweza kunifanya chochote, wala kukata hatima yangu na Mungu wangu. Kama alishindwa mwanzo, keshachelewa. Kama alishindwa mwanzo, sasa haniwezi kabisa, maana tayari nipo kwa mfalme wa wafalme. Halinganishwi na mfalme wa Babeli, halinganishwi na mfalme wa Nebukadneza, wala Goliati ambaye Wamisri walimtegemea, wala Farao ambaye Wamisri walimtegemea. Halinganishwi na chochote. Yeye ni zaidi ya zaidi ya zaidi. Haleluya.